Na Saadati TV.
قاطع الفكر في أدب وذن قد جمري كل الله غير ثقيل غير قليل غير جميل في رحمة الله. فيما سمعت وما نظرت وما نظر في منام الله.
وما نطقت فيما سمعت وما نظرت وما نطقت فيما نهى الله، وما سألت وما جلست وما عملت ما يغضب الله. يا الله. وما عيوبي سوى ذنوبي يا نفس توبي ردي إلى الله. من الكبائر ثم الصغائر باطن الظاهر خوفا من الله. ذنبي من الله. نستغفر الله نستغفر يا الله. يا نفس رجع عن كل ذنب واستر عيوب فجر قلبي بفضلك يا الله. تسمع ندائي واقبل دعائي وارحم ندائي بعفوك يا الله. تبنا إلى الله يا الله. مما جنيت وما غلوت وما جلوت فاغفره يا الله. يا من يرانا فيما وعانا قد صرت فأنا فيه بالله. إلى الله. قد ضاق حالي بالسوء فعلي وما اتكالي إلا على الله. إني رجعت عما فعلت يا ربي، تبت إليك يا الله. تب إلى الله. يا الله.
هي أفضل ذكري، هي أنس في قبري، هي مفتاح جنة، هي مدين سري. لا إله إلا الله محمد رسول الله. هي أول وتقى، هي كوكب ذخري، هي كلمة الإخلاص، هي أنس في ذخري. لا هي أمني في حياتي وما في حضري، هي أنس في دنيا، هي نور في عشري.
بعوني يا الله. تبنا إلى الله. أستغفر الله، أستغفر الله. كل يا رب كتابنا نسيانا في الكتاب.
Ya Sataru, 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 ya Mujibu, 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 ya Hakimu, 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 ya Shakuru, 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 ya.
Ya Fardu, ya Fardu, ya Fardu, ya Fardu, ya Fardu, Fardu, ya Fardu, ya Fardu, ya Fardu, ya Fardu, Fardu, ya Fardu, ya Fardu, Fardu, ya Fardu, ya Fardu, ya Fardu, ya Fardu, ya Fardu, Fardu, ya Fardu, ya Fardu, ya Fardu, ya Fardu, ya Fardu, Fardu, ya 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 Jabaru, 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 huwa ya Jabaru, ya Jabaru, ya Jabaru, ya Jabaru, ya Jabaru. Ya Muhinu, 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 لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله هو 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 الله هو. الله هو الله هو الله هو الله هو الله هو الله هو الله هو. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين يا الله، آمين يا الله، آمين يا رب العالمين. آمين. بهم يا ربنا قد أرضك أربنا أنت إلهي حسبنا على الأبواب القائدين. آمين يا الله، آمين يا الله. آمين. يا الله.
Tunakuomba kwa Subhanahu wa Ta'ala, basi utupe mwisho uliokuwa mwema kama huu. Mungu tuepushe na balaa za waja, washirikina, wanga. Ya Rabbi, tuepushe na wanga, wanga wa mji huu, wanga wa nchi hii. Ipo mwenye nyumba akisema tunasema wanga anaogopa usiku atakutwa. Basi Mungu huyu asikutwe usiku. Kwa baraka zako Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, hapa hawaji tena, mlinde mrudi huyu, epushe na balaa, nyumba yake amalizie. Mungu tunakuomba ya Rabbi, mjalie amalizie nyumba yake haraka. Sasa Waislamu hatuna dhiki. Sasa Mungu, dhiki tunatoa wapi? Nyumba inakuwa pagari muda wote huu. Mungu tafadhali bwana, hatukulazimishe Mungu, tujalie nyumba imalizike, tuhamie zawiani hapa. Ya Rabbi, tunakuomba na sisi ambao tumevaa makoti hapa BAKWATA hatuna kitu ya Rabbi. Basi Mungu, fungua milango ya kheri, tujalie, tujalie Saadat TV mpaka Saadat FM. Mungu ajalie ijalie foundation yetu, Israel Foundation na Foundation. Ya Rabbi, ni yetu sisi kusaidia vituo vyako vilivyoundwa, vilivyoanzishwa, mpaka viamke visimame kwa ajili yako ya Rabbi na mtume wako. Mungu jalia nuru watoto wa Rabbi waliokuwa hapa, Mungu wape kheri, wape elimu, wafungulie vifua, wafungulie vichwa, waondoshe katika uwanga, wasiingize kwenye uwanga hawa. Ya Rabbi, waingize kwenye silsila ya Mtume Muhammad. Kwa baraka zako ya Rabbi na uwezo wako ya Rabbi, markazi yetu hii Mungu itie nuru, itie nuru, ipe karama, ipe uwezo, watoe walimu, watoe mashehe, makhalifa, madarweshi, mamurshidi, manakibu. Mungu tunategemea wote wazaliwe ndani ya markazi yetu. Mungu na Sheikh Salum Mkavu popote mahali alipo, Mungu mwepushe maradhi yake, Mungu mpunguze maradhi, mpe ahueni ya Rabbi, asimame tena, awe na sisi, aje tusaidie. Tumefanya kazi miaka mingi ya Rabbi, na sisi pia tupe uwezo, tupite alipopita mzee wetu, tupite alipopita mzee wetu, mzee Musa Mnaleke ya Rabbi, pia tupe nguvu kama ulivyompa, tupe uwezo, asipite tu baraka zake, tupite kama alipopita yeye ya Rabbi, masharifu waliopita ya Rabbi, mawali, makhalifa, madarweshi, Mungu atangulie mbele haki ya Rabbi, pia uondoshe adhabu ya kaburi ya Rabbi, uondoshe adhabu ya kaburi, uondoshe adhabu ya kaburi ya Rabbi, wasamehe madhambi ya Rabbi, kwa baraka siku ya leo, kwa baraka ya jioni hii. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam, alhamdulillah.
Naam, mtazamaji wangu wa Saadat TV popote ulipo duniani, ndio ilikuwa dua ya mwisho kabisa tulikuwa tunafunga hapa. Wewe unatuangalia na unatutazama, mpenzi wetu, watazamaji wetu, sisi hapa tulikuwa na dua ya mwisho kabisa ya kufungia kipindi chetu, na kama unavyoona kuna mamulidi, kuna shekhe wetu hapa, kuna wanafunzi hapa. Leo tulikuwa katika nyumba ya bwana mmoja anaitwa Bwana Musa, tulikuwa tunaomba dua kabisa kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili ya nchi yetu. Sisi tukiomba dua basi tunaomba kwa ajili ya nchi yetu. Endelea kutufuatilia mtazamaji wetu wa Saadat TV popote ulipo duniani. Mimi naitwa Yusuf Kalokole. Bye bye, wakati mwingine.
Asante sana ndugu zangu, kufika kwenu si kwa ujanja wenu, isipokuwa kwa baraka za Mwenyezi Mungu mmoja aliyeumba mbingu na ardhi na dunia na vilivyomo ndani ya dunia hii. Wallahi sina cha kuwalipa isipokuwa Mungu wa pekee ndio atakayeweza kuwalipa ninyi mliofika ndani ya hadhara hii. Hili jambo si dogo ndugu zangu, ni jambo kubwa, ni jambo lenye fursa. Yeyote mwenye fursa atapoona linafaa na asione linafaa, aseme linafaa, kwa sababu sote tunamtegemea Mungu, sote tunaishi kwa kuwa na imani ya Mungu wetu, sote tunapambana kutafuta riziki, lakini upataji wetu si kwa ujanja wetu, isipokuwa Mwenyezi Mungu wa pekee. Sambamba na hili, nitoe shukrani kubwa sana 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 Kwa kiongozi wa hadhara hii, shekhe wangu Darwesh Habibu, mwalimu wangu, siwezi kumaliza majina yote, ni mtu mkubwa sana kwenye hadhara hii, kuongoza msafara huu kuja kushirikiana na mimi kijana wake muumini mwenzake katika kuwarehemu wazazi wetu. Hii markazi ndugu zangu, kwa asiyefahamu, inaitwa Al-Markazi Swalihina Foundation. TV yetu inaitwa Saadati Online TV. Ndugu zangu, nashukuru sana. Lakini pia kuna msemaji wetu tumezoea kwa jina la kumuita Babu, lakini bwana anaitwa Sheikh Yusufu, yuko hapa pembezoni kama unavyomuona. Huyu bwana ndo mwenye habari zote za Saadati Online TV. Nakushukuru sana mwalimu wangu, naomba tukaribie kwa mara nyingine ninapohitaji. Biidhnillahi, Mwenyezi Mungu atujalie tulipotoka basi turudi tukiwa salama, tuendelee na majukumu mengine. Wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila kusahau binadamu mkamilifu hakuna. Kwanza majina naitwa Musa Saidi Daudi kama alivyotanguliza shekhe wangu, lakini nimetoa salamu kabla ya kujitambulisha. Kama nimekosea katika mazungumzo haya, basi mimi si mjuaji wa kila jambo. Mwenyezi Mungu atafanya wepesi na kunisamehe yale niliyokosea. Na wageni wangu waliohudhuria hapa, majirani zangu, nawashukuru sana popote mlipo, lakini sijatoa ruksa bado. Kuna riziki, kuna chakula kilichoandaliwa kwa ajili ya hadhara hii, basi tusubiri tupate riziki hiyo iliyoandaliwa na mwenyeji wenu ama wenyeji wenu niliowakaribisha, kisha tuweze kupeana ruksa. Asanteni sana ndugu zangu.
Bwana mkubwa alikuwa anaaga, lakini kwa kumwombea radhi bwana mkubwa, kuna shekhe wetu hapa anawaomba angalau, unajua kiongozi wetu wa Saadati na mkurugenzi wa Saadati TV Online anapenda sana kuwa pamoja na watu ambao walikuwa nao, lakini hapa kuna watu wanataka kuomba.
Simameni hapo mtoe shukurani. Simameni pale.
Hebu karibu kwanza, karibu karibu karibu, uone. Anataka kutoa tu angalau, nifuatie kidogo. Yani hawa wanataka kutoa angalau shukrani kidogo.
Mtu na dada yake hao safi.
Kwa hiyo hawa ni mtu na dada yake na ndio walezi. Kwa mtazamaji wangu, hebu tu angalau maneno mawili mawili wapate kushukuru na kutoa shukrani. Karibu.
Asante. Kwa jina naitwa Mosi binti Simba. Nawashukuru sana kwa kuja nyumbani kwangu. Mungu awajalie kila la heri inshallah.
Ndio mke wa Sheikh Musa huyo, anaitwaga hapo, ndio huyo anaitwa Mama Rashima. Hatari sana, mambo mazuri. Na sasa mke wa mkurugenzi mkuu wa Saadati TV Online huyo hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, rasiona tumekusanyika rasiona. Mimi nahisi na furaha sana leo kufika Marashi.
Asante.
Nilifika nimechoka, lakini kufika hapa furaha imezidi mara 100.
Alhamdulillah.
Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu jamani. Tuwe kitu kimoja, hatutaingia peponi mpaka tupendane. Tupendane na tusaidiane. Ukipata shida msaidie mwenzio, na wewe pia unarudisha fadhila, sawa?
Mwambie haya kidogo, haya kidogo, haya kidogo, haya kidogo mama, haya kidogo.
Na
Haya kidogo, tupe haya kidogo.
Anaomba.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, kwanza naomba niongee kidogo kuhusu ujirani.
Maombezi.
Mwenyezi Mungu anasema jirani anaweza akatuingiza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jirani anaweza akatuingiza motoni, jirani anaweza akatuingiza Allah. Mtume anasema ithnani la yadhuruna Allaha ilaihima yawmal qiyama, watu wawili hawatamuona Mwenyezi Mungu siku ya wa kwanza katui urahim, mwenye kukata undugu, wajaru sui, na jirani muovu. Sawa jamani? Kwa hiyo ili tuingie peponi lazima tuwe kitu, lazima tupendane, na sio upendo wa kuzaliwa pamoja, upendo wa Islamu. Innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni ndugu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Sallallahu Muhammad.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alikuwa mke wa mufti, mke wa Sheikh. Unajua nimechanganyikiwa. Mambo aliyotoa hapa ni hatari. Hiyo ni ndo huyo ndo mke wa mkurugenzi mkuu wa Saadati TV, lakini pia sio Saadati tu, lakini pia na Al-Markaz Swalihin Islamic Foundation. Ndio mlezi mkuu huyo. Popote ulipo duniani endelea kutufuatilia, lakini pia muone huyo. Utapokumuona huyu mambo utazidi kunufaika. Bye bye. Wakati mwingine.
Asante.
Za maisha na Saadati TV.